Ujumbe wa somo Bwana leo nipo anasema Bwana ametupa nguvu na roho ya uweza. Bwana ametupa nguvu na roho ya uweza. Unajua kila aliyeokolewa na Kristo Yesu amepewa nguvu na uweza. Ni sisi katika kujitafuta, mimi nikae wapi? Sehemu ninayopenda ni jikoni. Ukijua unapenda jikoni unakaza buti pale. Unapenda mimi napenda kuosha vyombo. Ile sana unajua ni ya kuosha vyombo unakomaa nayo ili uonekane hivi. Ukiosha chombo unasema mtu fulani akiosha vyombo vinakuwa hivi. Mtu fulani kwa jikoni akipika vinakuwa hivi. Kwa lazima mtu ujitafute. Ukijua ni mwimbaji, kwa mtu wa kujitoa kwa Bwana. Usiwe bila kufanya mazoezi, usiwe bila kumwomba Mungu, mwambie Mungu nijaze mafuta. Nijaze mafuta. Nataka nikiimba watu wajue na kuimbia wewe.
Amina.
Hey. Ukijua ni muombaji, mwambie Mungu nijaze mafuta ya kuomba. Nataka nikiomba watu wajue ni wewe Yesu uko hapa.
Amen.
Ukijua ni mhubiri, mwambie Mungu niongezee mafuta ya kuhubiri.
Amen.
Nikihubiri watu wajue ni wewe uko hapa.
Amen.
Ikifika wakati wa karama ya uponyaji, mwambie Mungu nijaze mafuta. Nikianza kuwaponya watu, watu waponywe mpaka wajue yuko Yesu anaoishi hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa roho ya uweza, ni sisi wenyewe tu. Ni kazi rahisi, wala hata haina gharama. Gharama yake tu ni kujichumilia na kujikana, kujitenga na dhambi, kujitenga na mabaya.
Amina. Amen.
Basi ukiona nachelewa, Yesu naye ni mchaga eti. Ikibidi unafungua pochi, mwambie Mungu, hii kwa ajili ya huduma yangu, jikumbuke.
Amina.
Nilifanyaga hata na mimi hivyo. Niliona vitu vinachelewa afu na mimi na kiu. Nataka nione vile nabii anavyoona, nataka nione vile mtume anavyoona, nataka nione vile mchungaji anavyofundisha, nataka nione mwalimu anavyofundisha, nataka nione mwinjilisti anavyofanya, nataka nione nabii anafanyaje.
Amina. Amen.
Nikasema vinachelewa. Yesu naye si mchaga. Nafungua pochi. Kumbuke kwenye huduma nimeipenda hii.
Amina.
Fika pale nachuchumilia, naambia Mungu, kupitia sadaka yangu hii naamini kuna mahali unaenda kunitoa. Naamini ile huduma nayoipenda unaenda kunipa.
Amina.
Hata kama kuna zingine, lakini hii niliyoipandia hapa nataka iwe ya kwanza.
Amen.
Mungu anatii. Lakini sasa shida ni sisi. Muone? Mungu sio mchoyo. Unaweza ukamwomba huduma ya uchungaji akakupa sababu wewe umemwomba wewe, alafu naye akakuongezea na ya kwake.
Amina.
Muone? Ukawa na huduma mbili au tatu. Yesu sio mchoyo. Lakini akuona ujielewe na umeokoka na kuangalia, huyu ameokoka lakini hajielewi. Wacha basi nimpe huduma moja. Anakupa ile moja anayoipenda. Alafu unaweza kushangaa haina nguvu. Kwa sababu kuitamani wewe ni Yesu ndiye ameitamani kukuwekea wewe, kukupa wewe. Lakini ungekuwa na shauku kumwambia Mungu nataka niwe mtu fulani, Yesu anasema amejielewa huyu. Anaanza kumimina mafuta, mafuta, mafuta. Yaani ukisimama mahali ukiimba, wanasema malaika wameshuka mbinguni wanaimba na sisi. Ukianza kufanya uponyaji, wanasema ile miujiza ya Yesu ilikuwa inafanyika miaka ile ndio iko leo hii inaanza leo hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiamini vya kwenu hivyo. Haleluya.
Amen.
Ukiamini vya kwetu hivyo vinawezekana.
Amen.
Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Si anasema hivi?
Amen.
Ombeni lolote kwa jina lake nanyi mtapewa. Kwa hiyo vile unavyokuwa na uchungu wa kutaka kitu fulani kwa Mungu, ukiona vinachoa unapanda. Mwambie Mungu kuna kitu fulani nimekiona madhabahuni pako ninakipenda. Unamwomba Mungu naye afanye nini? Anakupa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi ninachukia watu wa fulani. Wachawi. Sijui kwa nini. Hawa wachawi wanaozunguka. Unajua wamejaribu, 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 wamejaribu. Sasa wameona hamna pa kupumua, wanapitia kwa wanyama. Wanapitia kwa wanyama. Lakini najua dawa yao iko. Nitajua hiyo sehemu yao, nitaijua tu na nitawafuata hapo. Haleluya.
Amen.
Nitawafuata, watanijua mimi hata kwenye wanyama sifai, sio kwa binadamu tu. Hata kwa wanyama sifai. Hapa hakuna mnyama atakufa mama, hapo ataishi. Na wageuzia wao.
Amina.
Yaani hizo roho za kufa naziweka juu yao wao wenyewe.
Amina.
Yaani kinaruka kwetu kinarudia wao wenyewe, ni wanyama wao na wao wenyewe waende wao.
Sisi hapa hakifi kitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba tuende kwenye somo, toke kwenye hayo. Haleluya. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 4. Tumefika wote? Tasoma hadi mstari wa 8. Haleluya.
Amen.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani huyu jamaa alikuwa wenzake akienda kanisani anajidai omba omba. Ni mlemavu, ni kiwete. Lakini yeye ajiulizi, mbona mimi sitembei? Kwa nini simuombe Mungu nitembee? Na mimi nikajue jinsi ya kulima na jinsi ya kufanya kazi nipate shekeli. Yeye anajifanya ni omba omba tu. Sasa ameomba ikafika na mwisho. Akutana na mashine ya kusaga na kukoboa nyingine huko.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani yeye kila siku ni anaenda pale karibu na kanisani anajidai ni omba omba maarufu. Naomba, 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 mimi ni mlemavu jamani. Siwezi tembea. Sina, yani nimeachwa mwenyewe. Sina baba, sina mama. Jamani, na watoto, jamani, nitaishije? Niangalie na udhaifu wangu. Jamani, watu sasa ambao hawana neema, wenye huruma tu. Chukua hii. We, chukua hii. Chukua, chukua. Anasema asante, asante, ubarikiwe, asante, asante, ubarikiwe. Wakapita majembe ya kusaga na kukoboa wakina Petro na Yohana.
Amina. Mm.
Wakasema, he, kulikoni ndugu yangu? Aise, naomba bwana. Si unajua nami niko kiwete, siwezi kutembea, mimi ni wa kubebwa na kurudisha nyumbani. Nataka nami nikapate chai, nikapate msosi, nidondoshe ulicho nacho. Wale majamaa wameshika magombo yao kama hivi.
Mm.
Wakaambia, aise, nikwambie kitu. Wakageuka ghafla. Wakamkazia macho.
Mm.
Mungu akamwambia Petro, huyu mtu anaweza akatembea, muombee.
Mm.
Wakaambia, aise, sisi hatuna fedha wala dhahabu,
Mm.
bali tulicho tutachokupa wewe. Jamaa anasema, huyu mbona ananiombea kitu ambacho ni kigumu huyu? Ananiombea tena badala nipe hela. Hivi maombi bila hela yanawezekana? Huyu jamaa vipi? Petro anaendelea kumwombea. Anaendelea kumwombea. Jamaa anazidi kubadilika. He? Mara vitu kwenye miguu. Mafundo yale yalikuwa yamekakamisha miguu haiwezi kunyanyuka, inaanza kuachia.
Amen.
Inaanza kumwachia.
Amina.
Ghafla amesimama. Petro akamshika mkono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikasemekana, hili jambo halijafanyikaga huko hekaluni. Hili ni jambo jipya. Yule kiwete tunamjua, sifa zikavuma.
Mm.
Yule kiwete ameponywa na kina Petro na Yohana. Sasa hivi ni mzima anatembea.
Amina.
Wakaambia, kwa taarifa yako hatukuachi hapa, unaenda mpaka kanisani ukamrudishia utukufu Bwana wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakamshika mkono akambeba mpaka kanisani.
Mm.
Kufika kule jamani anaruka. Yu mwema, yu mwema. Sasa he, watu kanisa zima. Huyu si yule kiwete anakuaga pale. He, leo imewezekana vipi hapa? Kweli Mungu anaweza.
Anaweza.
Muone? Kanisa likaanza kuongezeka watu kwa sababu ya miujiza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata yule kiwete hakujua kama ilikuwa ni siku yake imeandikwa kutoka pale.
Amen.
Hata na sisi kama kuna sehemu na tu tutatoka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule hakutarajia. Alikuwa ni ombaomba tu. Hakujua hata kuja kukutana na mashine ya kusaga na kukoboa. Muone alivyokutana naye ikawa ni shida. Unajua mashetani majinga sana. Ukishapata udhaifu yanakutumikisha mpaka unajiona wewe basi wewe bora ufe tu. Si ndio? Kuna mali unapita unaminywa mpaka unasema ni bora nife kuliko haya mateso.
Ukifika hapo mwambie Mungu nisaidie nisimame tena. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata Rose Muhando alipita pagumu, na mmeshasikia story yake. Alipita pagumu mno. Unajua kuanguka sio ndo umekufa kabisa. Unayo neema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unayo neema. Ni heri kuanguka miguuni kwa Bwana, maana kuna rehema.
Amina.
Usije ukakubali ukajiingiza kingi kwa shetani, maana utatoka. Wengi waliojipeleka huko leo hii wanajuta. Wamejiingiza kwenye maagano, sasa wanapukuchua watoto kama mahindi. Wanakwenda tu, wanakwenda tu, wanakwenda tu. Inafika mahali paka na mke wako unaompenda unanyang'anywa naye. Unaambiwa sasa mzee, wewe utakuwa unalala chooni, mke wako kitandani. Sasa kama mimi nalala chooni, mke wangu analala kitandani, basi ana mwanaume mwingine akulala naye pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lucifer anakuja anatawala. Maana umeingia kwenye himaya yake, anakunyang'anya na mke wako anakuwa wake. Alafu wewe unakuwa mlinzi unaenda kulinda choo. Haleluya.
Amen.
Wewe maisha yako ni ya choo, lakini asubuhi msosi anakupa. Nguo unaenda chumbani unavaa, lakini kulala ulali pale. Mkitoka asubuhi wanameremeta. Watu wawili wale wanapendeza jamani. Yaani mke na mume unatamanije ni kitu usichokijua wewe? Tamani kitu unachokijua kwa undani wake.
Amina.
Sio nje. Haleluya. Wakitembea nje wanasema, aisi wale ni malaika, yani wale ni malaika. Wanavyotembea wanavyoshikana mikono, yani hawaachanagi. Ni hivi tu yani. Aisi wale wanapendana. Lakini usiku kila mtu ana chumba chake. Mama analala kwenye nyumba nzuri, kwenye kitanda kizuri, baba anaenda kulinda choo. Yaani ndio shimo la choo ndo hapo anapumulia hivi. Sasa niambie ni starehe gani hiyo? Heri uanguke miguuni pa Bwana, kuna rehema.
Amen.
Kuna uponyaji.
Amina.
Kuna kuamka tena.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Rose Muhando akapita pagumu, dada yangu huyu. Pita pagumu. Akavishwa maroho kwa sababu hakupata mtu wa kumtia moyo kwa wakati ule. Unajua kuna vitu unapitia alafu unakosa mtu wa kumwambia, maana unaona ni aibu. Hata kama ni aibu viseme, ndio sehemu yako ya kupona.
Amina.
Hata kama vinaumiza viseme, ndio sehemu yako ya kupona.
Amen.
Sasa dada yangu alishindwa kumwambia mtu, anayumbisha ajielewi. Mpaka producer anamgeuza anamfanya mke tena. Jamani. Meneja yake anamgeuza anamfanya kuwa mke. Ashtuki kwamba hii ni roho inamtafuna. Kwa sababu alifungua mlango. Haleluya.
Amen.
Ukifungua mlango shetani anaingia taratibu, hata utajua. Utajua. Unashangaa vitu huko ndani unavifanya, lakini si nimeokoka hivi tena, kwa nini navifanya fanyaje? Alikuja kushtuka vitu vimeshakuwa vimeenda mbali. Haleluya.
Amen.
Anaenda kuomba huko Kenya naanguka. Haleluya.
Amen.
Lakini leo amesimama tena.
Amen.
Lakini leo amesimama tena.
Amen.
Leo tunamrudishia utukufu Yesu, maana amekubali, amejitambua huyo.
Amen.
Kuanguka sio ndo ujiachie kabisa pwe. Utaenda na maji. Yesu yeye hana shida. Hawezi kufia mara ya pili. Hiyo jukumu la mtu mwenyewe. Dada, watu wameteseka sana. Kama sio Yesu angeshawacha ugali. Haleluya.
Amen.
Maana alifilisiwa kitu pi, akaanza moja. Umeona? Akaanza moja. Akaanza moja. Umeona? Ili unapoanguka nyenyekea kwa Bwana, maana hiko nguvu ya Mungu juu yetu inaishi.
Amen.
Si ndio? Tumepewa na Bwana nguvu na uweza uko ndani yetu.
Amina.
Hata kama unaona unataka kuanguka, ambia mimi sitaanguka, nitasimama.
Amen.
Unakumbuka hata kitabu cha Zaburi cha Daudi pale 118 sijui mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Nitasimulia matendo makuu ya Mungu wangu Bwana.
Amina.
Ninyi wacha mnaonyiwangia mnywezi. Najua mmewanga sana, lakini kwangu mmefika mwisho.
Amen.
Na wadondosha mmoja mmoja. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu baba alikuwa ni mlemavu. Kila siku yeye ni omba omba tu. Omba omba, ni mtu amejidharau, amesema mimi nimefika mwisho. Sina msaada. Nimezaliwa hivi hivi. Yaani najuta hata kwa nini mamangu amenitoa. Laiti angejua mimi ni mlemavu, wangejiulia huko huko. Jamani, unajua kuna watu wanajipaga maombi mabaya. Maana sasa ni mzigo. Umvalishe nguo, umuogeshe, umpeleke uani, ukamtembeze, mpate mkate. Ni majaribu. Wewe kila siku unabeba baba litu mzima lakini katoto eti. Oya, Hapa hapa tukitega hapa tutapata mamilioni mamilioni. Alafu yule mleta anapita hivi. Enda zake huko. Kamwacha kikapu. Naomba 100, 200, jamani 1000, mwenye 500, mwenye 300, nipe tu na mimi nikapate kula jamani. Si unaniona jinsi nilivyo, sina msaada mwingine, na wategemea nyinyi. Lakini haposikia jembe limekuja la kusaga na kukoboa, yeye ikawa ni habari nyingine. Akaambia mimi sina pesa la dhahabu, bali nicho nacho ndo nitachokupa.
Amen.
Amka na usimame uende.
Amen.
Vitu vikaachia mtu akasukuma, alikuwa ni mtu mrefu kama mimi eti. Unajua mtu akikatwa na ulemavu anaonekana ni kafupi namna hii, lakini miguu ikisimama hivi, oh yeah, ni mrefu huko. Haleluya.
Amen.
Akapokea uzima, wakamchukua paka kanisani, akaanza kurukaruka na akimshangilia Mungu, maana anazo nguvu za kuweza kumtumikia.
Amen.
Unajua Mungu akimponyaga mtu, huyo ni mwinjilisti.
Amen.
Maana yule tayari anaitambulisha kazi ya Mungu. Sawa sana yule mama aliyoponywa Jumapili ile, huku akienda kama ni Manyire, kama ni Arusha, kama ni Singida, kama ni Mtwara, kama na, akienda kula atauza hivi, wewe zile roho umeponywa wapi? Unasikia Mererani, maji moto. Ah! Sifa zimevuma, ameshafanya uinjilisti. Wanasema na mimi na mtoto wangu anasumbua na hiyo hiyo roho, nipeleke.
Amen.
Akija hapa nakutana na jembe, mashine ya kusaga na kukoboa. Namaliza hapa hapa, ilali kitu hapa kwa jina la Yesu. Umeona? Kwa mtu anapoponywa na Yesu tayari ni mwinjilisti.
Amina.
Ile kazi ya Mungu aliyoweka kwake ikamponya, inatambulisha Yesu, sio mimi, inamtambulisha Yesu. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndio ilivyo. Kwa wiki yote baada ya kuponywa ikawa ni ushuhuda. Yerusalemu, Samaria, wanasema ise kweli yuko Yesu anaofanya.
Amen.
Kama huyu jamaa alikuwa ni kiwete hawezi kutembea, ni wa kubebwa namna hii na wheelchair. Leo hii anatembea na anapiga kazi na anamwimbia Mungu na anafanya kazi kwa mikono yake. Ah, Yesu ni jemedari.
Amen.
Yesu anaweza. Yesu ni mponyaji wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anataka Yesu uamini tu. Anasema amewapa nyinyi. Amemnyang'anya shetani akatupa sisi.
Amen.
Kwa hiyo shetani akija unamwambia wewe pita hivi. Sio saizi yako mimi, tafuta wengine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie tena Wafalme, Mfalme wa kwanza. Taka tuangalie kazi za Yesu zinazofanywa ndani na sisi wanadamu. Tulipewa mamlaka na bado tunayo, ni ya milele. Wafalme wa kwanza tumefika eh? Sura ya 17 mstari wa 21 mpaka wa 24. Tasoma kwa jina la Yesu. Akanyosha juu ya mtoto mara tatu. Narudia tena. Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu. Akamwambia, Bwana ananena, e Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya na kutoka orofani mpaka chini. No, narudia tena mstari wa 22. Bwana akasikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka. Eliya akamtwaa mtoto akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiye mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya naye alipita kwenye changamoto. Aisee, huyu jamani jembe, alafu namkubali. Mungu anipatie na mimi ufahamu.
Amen.
Na nyinyi pokeeni ufahamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua alikuwa anafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza ukiangalia Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa aishi ndani yao. Alikuwa anaishi juu. Haleluya.
Amen.
Sasa Eliya sijui alipata tu huo ufahamu wa utatu. Ndio hicho kinachonishangaza, sijui alipataje huo ufahamu.
Yaani laiti ningejua hiyo neema aliyopata. Maana watu walikuwa wakisikiliza sauti juu ya Mungu, Mungu alikuwa anakaa juu, sio ndani. Maana Yesu alikuwa bado hajafa. Umeona? Lakini sijui alipata wapi hiyo neema na huo ufahamu wa utatu. Unajua kuna siri watu waelewagi, lakini alivyosema alinyoosha mikono yake mara tatu akamlalia yule mtoto. Yaani alikuwa maana yake anaita nguvu ya Mungu Mwenyezi, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Aliwaita ule utatu wa Mungu, anambia Mungu, nataka binti huyu, kijana huyu hawe hai tena, hawe hai tena.
Amina.
Ile sauti ikasikika mbinguni,
Amen.
yule mtoto akafufuka. Umeona? Eliya akamtoa kutoka gorofani akamrudisha kwa mama yake. Haleluya.
Amen.
Unajua mama yake naye alikuwa anaona hawa bwana hawa watumishi ni njaa tu hao. Wanakuja kuja hapo wanadai wanafufua watu, ni njaa tu, ni hela tu anataka. Maana mwanamke alikuwa ana shekeli, nyumba nzuri ya gorofa, umeona? Anaishi vizuri. Akaona tu huyu, hawa si ndo wale wale. Hawa anataka pesa tu, hamna lolote. Lakini baada ya Eliya kupiga ile kazi, moyo ule mama ukashtuka, ukasema, he, Eliya, sasa nimeamini wewe ndio yule mtumishi wa Mungu wa kweli. Neno la Mungu liko kinywani mwako.
Amen. Amen.
Pokea na hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Mama alishangaa, aliona kama kitawezekana. Maana kibinadamu ameshatafuta madaktari, amepima mapigo yote, anasema mama huyu amekufa, hayuko hai. Mungu akamtumia Eliya, nenda kwa yule mama. Eliya akaenda. Odi. Mama anamwangalia mtu amevaa magunia magunia mchafu mchafu. Unajua manabii wa Agano la Kale walikuwa wanavaga magunia, magunia ya mahindi, wanajifunga na mkanda hapo. Kwisha. Sikutoa Masai alijifunzia hapo eti. Umeona? Gunia. Sasa wakati wajue pata picha likoje. Alafu ni watu walikuwa wakaji na watu kuonekana hivi. Ni Mungu amtume Bwana, nenda kwa mama Gift. Nenda kwa mama Agnes, nenda kwa mama Meshuki. Kwa anatoka nyikani anakuja huku mjini kwenye msosi. Anakuja kupiga kazi. Kwa akija kule unaweza kusema ni mzimu. Maana akija anakuja na ile nguvu inakuogopesha. Akitua tu nyumbani kwako anaanza kusikia msisimko, anaanza hivi hapa leo tumevamiwa. Hapa leo kuna nini? Ile nguvu inakuogopesha. Alafu kimwangalia mtu yuko sura ya mbuzi, yuko serious. Yeye anachotaka hataki chakula, anataka kwanza amalize ile kazi iliyompeleka.
Amina.
Yeye amenyoka Elia, mama mtoto wako yuko wapi? Yule pale akamchukua. Kuna chumba cha siri? Nipeleke. Elia akapanda gorofani. Akakunja goti huko, yeye na mtoto tu.
Amina.
Amen.
Mtoto baada ya kuja hai, akamshika mkono akampelekea mama yake. Mama, mtoto, wewe ni mzima? Haleluya. Mama, mtoto wako huyo hapa. Mama akashtuka akasema, Mungu wangu. Kumbe vitu vinawezekana. Sifa za Mungu zikavuma.
Amen.
Zikaendelea kuvuma kwa sababu ya matendo makuu yake.
Amen. Amen.
Pokeeni hiyo neema leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokeeni hiyo neema leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Maana tumepewa uweza na nguvu.
Amina.
Amen.
Tukitamka inakuwa ni vya kwetu. Moja mtaona kuna kitu nitafanya hapa cha ishara ya Mungu. Mtaona kuna nguvu mtaisikia hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yule mama akamshangaa Mungu. Akasema, he, nimeamini kweli huyu ni nabii. Nimeamini kweli neno la Mungu liko kinywani mwake ni la kweli.
Amina.
Kama mtoto wangu madaktari wameshinda hapa amepona, nang'ang'ania hapo hapo.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ashukuriwe Elia alikuwa ni toashi. Yaani angekuwa hajaoa, si ajabu angemoa huyu mama. Maana moyo mama ulihamia kwa Elia. Haleluya.
Amen.
Yaani ulihamia, hataki hata Elia arudi tena kule polini kule nyikani. Hataki. Hana huyu mtu si ukae hapa, mbona nakulisha vizuri mzee? Si ubakiji huku tu. Elia alikula siku moja ya pili akaondoka bana, ona inanitosha sije nikajisahau huku, mimi sio huku. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tu tena kwenye matendo. Leo naisimulia tu nguvu na uweza tumepewa sisi. Hizi kazi kuziamini na sisi tunafanya eti.
Amina.
Amen.
Tunaziweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tena kwenye matendo.
Matendo 14 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Haleluya.
Amina.
Tasoma.
Amen.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na akaona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako. Sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Umeona? Hapa tunaangalia Paulo. Paulo na yeye alipita akifanya mkutano mahali. Ghafla yule mlemavu wa miguu kiwete toka tumboni kwa mama yake akasema, mbona haya mahubiri ninayoisikia ni habari za uponyaji? Hivi na mimi nikipelekwa pale sitaweza kutembea. Mbona nimesikia habari za huyu jamaa anaponya viwete? Mbona nimesikia viziwi anasikia? Mbona nimesikia watu wameshika vitambaa watoto wao wamepakia uzima huko manyumbani? Jamani, na mimi bebeni nipelekeni hapo.
Amen.
Akapelekewa Paulo pe. Paulo akamkazia macho. Ah, inawezekana. Mungu akamwambia hii inawezekana.
Amina.
Kwa sababu Mungu anasomaga imani ya mtu.
Mm.
Sawa?
Amen.
Imani yako iko sawa sawa na Mungu, Mungu anaachilia uponyaji tu, unaingia tu. Unaingia tu. Haleluya.
Amen.
Paulo akamwangalia yule mlemavu. Akaona nayo imani. Akamkazia macho. Akapaza sauti, amka na uende. Ghafla jamaa akasimama na ni mzima.
Amina.
Mbona mamlaka na uweza tumepewa? Sio kitu kigumu tena. Sawa? Ilikuwa ni rahisi sana kwa mtu kama huyo, maana ndio kazi anazozifanya, ni daraja lake amelipita. Kwa hivyo ya nyuma tu anavipiga tu, anasema wewe kazi rahisi sana. Haleluya.
Amina.
Ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu ni mtu amepewa uwezo na nguvu. Jamani, Mungu atupe hiyo neema leo na sisi. Ianze kufanya kazi na leo na sisi pia.
Amen. Amina.
Haleluya. Kama wale waliweza na sisi tunaweza. Kama mimi nimefanya na wewe unaweza.
Amina. Amen.
Inawezekana bwana. Sio akina Paulo tu, hata na sisi.
Amina.
Haiwezekani. Akina Paulo fanya sisi tushindwe? Haiwezekani. Hata na Mungu akiniletea bwana nitavimba. Ikitokea wakati wa Mungu nikaletewa, wakati wa Mungu sio mimi wa kutaka. Mimi wakitaka naweza nikashindwa. Lakini ikiletewa wakati wa Mungu unaofaa na usiofaa, nitapiga hiyo kazi.
Amina.
Na nyinyi mtapiga hiyo kazi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Hapo hapo tusiende. Twende kwenye kitabu hicho hicho sura ya 5. Leo tuko kwenye matendo tu. Tunashuhudia ukuu na nguvu Mungu alizotupa. Tumepewa sisi hizi kazi. Sisi wateule wa Mungu tumepewa hizi kazi. Ndio maana tunaitwa wachawi. Ukiona mtu akuita mchawi ni kwamba amekuangia, ameshindwa.
Mm.
Sasa mtu unajua kuna watu eti huku wanakaa sawa, wamejaribu kujipiga kiroho kwa uchawi wameshindwa.
Mm.
Wamejaribu kufungua kinywa kujipiga kwa mdomo, maana mimi sisikizagi maneno. Maneno? Oh, wewe ukitaka kufa sikiza maneno.
Mm.
Maneno yana nguvu. Ukiyasikiza ni kwa heri.
Mm.
Unaingia unaacha. Mimi ugali naupenda eti. Oh. Ugali na upendaje? Ninyime vyote lakini usinyime ugali. Hata kama una mboga nipe maziwa mgando nitapiga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno yana nguvu. Elia alidondoshwa na maneno. Samson alidondoshwa na maneno. Haleluya.
Amen.
Maneno yana nguvu. Mfalme Ahabu alidondoshwa na mkia kwa sababu ya nguvu ya maneno. Kwa maneno ukiyasikiza yanakuua. Yanaleta vidonda vya tumbo. Kwa mimi nilijifunza kuziba. Watasema mchana, usiku watalala. Mimi nasonga mbele.
Amina.
Pokea na nyio neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Unafunga masikio unajifanya kama uelewi na watu unaelewa. Naomba Mungu nipe ujasiri wa kusonga mbele. Mimi sio mtoto tena saizi hiyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa hao wacho wamewanga, wamechoka. Wanasema hili jamaa hata aliwangiwaji.
Mm.
Wametupatupa, wameshindwa. Sasa ichobaki tu wanachunguza paka, yaani wanaenda paka kwa waganga kunichunguza na maisha yangu, na watoto wangapi, na mke wangapi. Sasa mimi naweza kuwa na mke wa si mke ni mmoja.